Wewe bwana utaenda leo kunyea debe kule leo. Hizo pesa leo utazi kule.
Mkurugenzi.
Hakuna cha mkurugenzi. Mkurugenzi namna gani? Hamna hiyo kitu. Afande, tufanyeni maamuzi hapo. Huyo mtu tunamwachia ama
Afande tena naye akaandika na tunaenda naye akaandika maelezo sasa.
basi? Wewe twende ukaandike maelezo tu. Hao watu wengine faida ya kupewa ya kukusanya ushuru wa masoko hapa milioni 500,000 kwa watu mbalimbali.
Na yule pale.
Tangu jana tunauliza watu risiti zenu ziko wapi, wanasema ziko kwa mkuu wa soko. Kumbe mkuu wa soko maana yake wanamletea pesa alafu yeye hataki kuwapa risiti zao watu halali. Lakini utaratibu ni kwamba mtu anatakiwa akalipe benki alafu alete risiti halmashauri kule. Yeye anachukua pesa za watu anatia mifukoni kwake. Ndio mapato ya serikali yanapopotea. Bwana wewe umempa shilingi ngapi wewe bwana? 500,000. Ni watu wangapi wanaoleta pesa kwake?
Ni wengi tu. Sababu kama kuna kama wengi si unasikia hapa wengi tu wanasema
Watu wangapi?
Mbona ushahidi?
Watu?
Wewe sema yako bwana.
mimi sio shahidi, lakini
Wanasema watu wengi
wanaleta pesa.
wanaleta pesa kwake. Na yeye bwana.
Sio kweli bwana mkurugenzi bwana. Aseme yeye tu bwana.
Sasa sikiliza bwana. Sikiliza bwana. Hizi pesa za serikali zinapotea kwenye mifuko ya watu kama hivi. Kumbe wewe unapendeza, unaweka mapanki namna hii vizuri, unapendeza, alafu unachukua pesa za serikali.
Hii panki sio kwa ajili ya hela za nani za walipa kodi.
Pesa ziko wapi ulizo? Hebu fungua madroa hapo, hatuwezi kupata hela huko.
Hamna.
Au unahamisha kupeleka nyumbani kwako?
Nipeleke wapi mkurugenzi kama mtu analipa benki? Nipeleke wapi?
Nakwambia haki ya Mungu nitalala mbele na wewe.
Yaani kwa mfano kila mwezi wanakuja kuchukua ripoti.
Na watu kama nitalala mbele. Ili nikuachie lazima useme unashirikiana na nani.
Mimi sina nani na nani mkurugenzi, mimi naonewa tu. Nataka nifungue.
Ngoja kwanza, ngoja. Hiyo pesa umeileta umempa nani hiyo pesa?
Ni hapa ofisini mkuu nimeleta na watu na kawaida.
Umempa nani?
Umempa nani?
Niambie umempa nani?
Ulimpa nani?
Umempa nani?
Nimempa John.
Leo hii.
John amekupa pesa huyu?
Unasikia mkurugenzi?
Sema amekupa hela haja au hajakupa. Sema hajanipa.
Zungumza tu ukweli.
Sema hajanipa.
Hajanipa.
Wewe bwana umempa nani hizo pesa?
Mimi hajanipa, watu wanalipa benki. Sasa mkuu
Hiyo pesa, hii risiti umepewa na nani wewe?
aliyemtuma benki kule.
Nani amekupa hiyo risiti? Wewe mzee wangu sema bwana, wewe sikuachii leo, yani nisaidie, amekupa nani hiyo risiti?
Yaani kuna yule mtoto au mzee tulikuwa naye hapo kwenye gari.
Mtoto nani mzee? Mtoto wake nani?
Nakuuliza hivi, pesa umempa nani?
Ofisini hapa.
Nani?
Nani umempa sasa?
Mkuu John.
Sasa mbona tunaona
Sasa mimi ndio niko benki.
Alafu mtoto wako akamtuma mtoto wako akaenda kulipa baada ya kukamatwa leo.
Labda kuna kitu ambacho tusaidiane mkuu. Huwa tunalipa hivi, tukishalipa huwa tunajaziwa hapa. Na huo ndio ukweli. Huwa tunajaziwa hapa. Kwa mfano mfungo namba 87 RM Mashanda.
Hebu nani lete hizo
RM Mashanda namba 87. Ndio maana sasa ile mkuu ulivyokuja nikasema mimi ninadaiwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 na wa 8. Ndio nao daiwa RM Mashanda.
Watumishi wa serikali waruhusiwi kupokea cash. Wanatakiwa wamwelekeze account number ili akalipe benki na baadaye anaiwasilisha akiwa anathibitisha kwamba tayari ameshalipa. Utaratibu wa kulipa cash kwa mtumishi ulishapigwa marufuku siku nyingi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuata utaratibu huo ni kwa matakwa yake. Na ndio maana katika kesi ya huyu imeonyesha kwamba ana fedha nyingi sana na anadaiwa na wafanyabiashara. Tuna rundo la wafanyabiashara ambao wako nje sasa hivi hapo wanadai kwamba wamemlipa fedha lakini hawajapatia risiti. Huo ni utaratibu ambao wa serikali unatakiwa kuwepo. Na tuna wasiwasi kwamba angeendelea kwa hiyo operation ambayo mkurugenzi anaifanya kwa kushirikiana na wakuu wa idara, tuna wasiwasi kwamba akiachiwa hataweza kuwa salama katika utumishi wake, kwa sababu wengi wanaonekana kama wamepata matatizo kwa ajili yake mwenyewe. Ndio maana yuko chini ya ulinzi sasa hivi ili kuokoa maisha yake binafsi na kuifanya serikali ipate mapato yake ambayo yanaonekana yamepotea.
taratibu ni kwamba watu wanakuja nani Singo, hebu lete ile silipo. Silipo yote ile niletee. Alafu lete zile silipo watu ni kwamba watu wanalipia benki. Unasikia? Alafu ile ID nawasaidia kwa ajili ya kutoa ID namba pamoja, unasikia, na account number. Mtu anaenda kulipa benki. Hela serikali lazima ikalipwe benki.
Unazipokea. Unakuwa labda wajaza katika daftari lako. Alafu unazichukua zile hela ndio unazipeleka benki. Tuambie hivyo kama hivyo ni kweli. Zungumza ukweli tu.
Zungumza ukweli.
Umeelewa?
Zungumza ukweli bwana.
Hebu nisikilize.
Wewe bwana, hiyo risiti umepewa na nani wewe?
Kwa mfano
Hebu mkuu,
Hiyo risiti umepewa na nani? Sasa ngoja niambie umepewa na nani?
imetoka hapa ofisini.
Niambie umepewa na nani specific? Nani aliyokupa mkononi hiyo risiti?
Athmani Abdalla.
Yaani asubuhi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe asubuhi si umetoa pesa umewapa hapo?
Ndio.
Niambie hiyo risiti kwenye gari umepewa na nani?
Kuna kijana nimemtuma hapa kwamba aje akaangalia hapa ofisini kama
Kijana gani?
Unasikia mkurugenzi?
Hatujajua, tulikuwa hatujajua hii.
Hata mkurugenzi tunaandika na hapa tunaandika.
Hiyo tarehe ngapi?
Yeah. Tarehe 4 mwezi wa 7 2018.
Bwana, huu mwandiko wa nani? Huu mwandiko wa nani? Huu mwandiko wa nani?
Ya kwake.
Wa kwako. Hii pesa yetu iko wapi?
Yaani huyu si anayo, anayo risiti.
Iko wapi risiti? Iko wapi?
Sasa hizi
Najua kitu mzuri na kutoa ni kweli.
lete,
Kitu na kutoa kwenye tatizo ni kweli. Hamna kitu mtatizo na kutoa.
hebu lete risiti hiyo ione namba hii, hebu lete risiti zako.
Namba sidi kwa nini wewe leta slip kwangu?
Wewe inatakiwa slip lete, hebu hii hapa.
Hii slip mimi naomba hela. Anaandika hapa na sasa baadaye analeta slip.
Mwandiko huu wa shetani au wa kwako? Niambie.
Unasikia mkurugenzi?
Slip yeye kitu muhimu analeta slip, wewe leta slip kwangu.
Ajibu kwanza, huu mwandiko wa nani? Wa kwako au wa shetani huu?
Hii slip ya bank umeleta slip.
Yaani huyu mhasibu wangu anapokeaga.
Ngoja kwa ngoja, sikiliza bwana, wewe ndio wale wewe hutoki leo hapa. Niambie kwamba wewe hii mwandiko wa shetani au wa kwako?
Huyu mhasibu wangu.
Mhasibu wako.
Kwa sababu alipoleta risiti akajaza.
Yuko wapi mhasibu wako? Yuko wapi? Wewe una mhasibu hapa?
Unajua nini?
Ngoja kwanza, mhasibu wako anaitwa nani?
Atakapokuwa ameleta
Na ngoja, mhasibu wako anaitwa nani?
Kweli ungesaidia. John, kweli ngoja nikwambie kitu kwa mzuri yangu.
kwani tunagombana nini? Kwa nini?
Sikiliza nikwambie kitu kwa mzuri yangu.
Kwani vitu vingapi tunaishi na wewe?
Najua tatizo, najua mwanadamu anapata tatizo, lakini hamna kitu nakutoa zaidi ya kweli.
Eti kwa nini unaisingizia?
Mimi ndio nakwambia hamna kitu nakutoa zaidi ya kweli.
Sasa mimi nilipoandika hapa nimeandika uongo.
Yaani usema kweli ndio nakutoa.
Hem, kaleta risiti yako aone mkurugenzi. Hem, kaleta risiti yako aone mkurugenzi.
Mimi natoa.